Ya kwanza yao katika hizo mbili, an-niyya, ni kunuia. Na tulisema kwamba kukoga ni mambo mawili kisharia. Kukoga ni mambo mawili. Kwa kawaida mwanadamu ana hali mbili, anaweza akaingia bafuni ama akaingia mtoni ama baharini kukoga, ama akaenda kutoa jasho. Kiswahili ukimwambia mtu unakwenda kukoga, anakusudia kwamba, au unachokusudia manake unakwenda kukoga kwa maana kujitoa taka katika mwili wako. Yaani utatumia sabuni, kama ni mabrashi, maji ya kutosheleza na kila ambacho kinachohitajika kuhakikisha mwili wako utoke takataka zilizokuwemo na urudi kuwa msafi. Kiswahili kwamba ninakwenda kukoga, maana yake ninakwenda kutoa kila taka iliyokuwepo katika mwili wangu. Nakwenda kutoa jasho, maana yake yawezekana nimekoga, lakini baada ya kukoga sijafanya kazi yoyote kubwa, pengine mazingira tu kwamba nimeingia ndani umeme umekatika, nikalala kidogo. Kitendo cha kupumzika baada ya umeme kukatika, kuja kustuka tena mwili una jasho, siwezi kuvaa tena nguo yangu safi baada ya jasho hili ambalo limenitoka. Kwa hiyo inabidi kwanza nikajimwagie huko nitoe jasho, alafu ndo nije kuvaa tena nguo yangu safi, kama ndio imetiwa uturi tena na manukato na kadhalika. Hiyo ni Kiswahili. Lakini kisharia kukoga sio kuwa na brashi ama kuwa na sabuni ama kujisugua mwili wako, si kama, bali kukoga ni kuzingatia haya mambo mawili ambayo hayo yakitimia utakuwa wewe umekoga. Na kukoga kunasababishwa na mambo yasiyopungua 5 mpaka 6 tuliyasoma. Mwanadamu akitokwa na manii, yani maji ya uzazi, kwa maana yamemtoka akiwa yupo katika hali yake mwenyewe, ana wajibu wa kwenda kukoga. Ama amekutana na mwenzake, kwa maana mwanandoa, mume na mke, kukutana kwao si lazima kupatikane inzali, yani kupatikane kuteremsha manii baina ya tendo lao, kutalazimika kukoga. Si lazima kwenye kukutana kwenyewe amekutana mkubwa na mdogo ama mkubwa kwa mkubwa, kile kitendo cha kukutana tu katika tendo lao ni lazima kupatikane au wajibu wa kwenda kukoga. Lakini au mwanamke alipatwa na hali ya ada yake ya mwezi, amepata hedhi yake, alipomaliza ana wajibu wa kukoga. Ama mwanamke amepatwa na nifasi, ada ya uzazi, baada ya kuzaa amepatwa na ile ada ya takriban siku 40 mara nyingi, na tukaeleza kwamba hata leo vile ukisikia kwamba tunakwenda kwenye 40 ya mtoto, hakika sunna huwa ni siku 7. Lakini ukiambiwa 40 ile tunasema ni 40 ya mtoto, lakini hao waliotuwekea asili yake ni katika yale masala tu ya kutafuta lugha za kihekma na za busara katika jamii. 40 ile huwa sio ya mtoto, ni 40 ya mama, kwamba toka alipozaa. Mara nyingi wanawake wengi wanapopatwa na nifasi, zikifika siku 40 huwa wamemaliza nifasi, wanajitaharisha, wakafanya dua na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ile ya mtoto na yule mama kurudi katika hali yake ya kawaida. Wakaongeza masala kama ni ya maulid, wakafanya na mengineyo ambao wao wakakusudia kuyafanya. Kwa ile 40 huwa mara nyingi inahusiana na masala ya mwanamama baada ya kukatika nifasi yake, na imetajwa 40 kwa sababu ndiyo mazoea au ndiyo mara nyingi. Hata hedhi ina uchache wake, ina mara nyingi yake na ina wingi wake. Uchache wa hedhi ni masaa 24 siku moja, yaumun wa laila. Mara nyingi yake yaweza kuwa ni siku 6 ama 7, lakini kipimo cha mwisho kwa maana wingi wake Hedhi ni siku 15. Ikizidi siku 15 tokea kuanza kutoka kwake, kwamba mwanamke amepata labda siku tatu ikakata kidogo, kakaa siku ya 4 ya 5 imeendelea, akahesabu tokea siku ya mwanzo ilipoanza kumtoka mpaka leo, pengine anakuta kwamba leo ni siku ya 16, anatakiwa aende kwa daktari, maanake huyo ana damu ya ugonjwa ikiwa amemaliza siku 15. Kwa hiyo ukija katika nifasi pia, aqallu nifasi majja, uchache wa nifasi ni kule kutoka mara moja tu, lakini ghaliban mara nyingi yake huwa ni siku 40 na wingi wake ni siku 60, kwa maana ya miezi miwili. Kwa hiyo tulipoambiwa ni 40 ya mtoto baada ya kuzaliwa, mara nyingi huwa kinachokusudiwa pale ni 40 ya yule mzazi mwenyewe tokea alipozaa, baada ya siku 40 ada yake imekatika. Sasa namshukuru Mungu kwa kufanya mengineyo kama ni dua na kadhalika na mengineyo na yote ambayo yanapaswa kufanya. Kwa hiyo mwanamke pia akimaliza hii nifasi, naye ana wajibu wa kukoga. Lakini pia mwanamke anapomaliza kuzaa, tena mwenye sheria kitabu chetu hiki alisema walau bila balalin, hata kama huko kuzaa amezaa kitu pasina ubichi bichi wowote, amezaa kitu kikavu, mradi kwamba kilikuwa katika tumbo lake la uzazi, mfuko wake wa uzazi, na leo amekizaa. Baada ya kukizaa kile kitu, kile kitendo cha kuzaa tu, akimaliza anatakiwa akoge kisheria. Na jambo ambalo tulisoma la mwisho ni kifo, kwamba mtu akifa josho ni wajibu kwake, isipokuwa tu kwamba mtu anapokufa wajibu wa josho unawakuta wale ambao ndio wanaomzunguka waliokuwa hai. Lakini yale tuliyotaja mwanzo matano yale yanamhusu mwanadamu mwenyewe, muda wa kuwa na akili timamu, muda wa kuwa sheria imemruhusu na imemuidhinisha kwamba huyu ni mwanadamu kamili anayeweza kujiendesha mambo yake mwenyewe pasina shaka. Tumefahamiana?